Hello mabibi na mabwana, Gigi na Christina here. Katika ukurasa wetu tuna tabia ya kuongelea mambo mawili matatu ya kuelimishana, kufundishana, unaelewa, kuelekezana. Na leo nina story moja ya rafiki yangu. Rafiki yangu sana. Huyu rafiki yangu bwana anapenda sana movie za nje, yani zile movie za Ulaya. Unajua zile acting zao zinavyokuaga, kama ni romance, ni romance kweli kweli, kama yani wenzetu wanajua kuvaa uhusika katika maigizo. Basi bwana, huyu rafiki yangu kwa kuwa anapenda movie, basi yeye maisha yake yote yanakaa kimovie movie. Yani hata anavyoishi anaishi kama wale wazungu wanakuwa wanaangalia kwenye movie. Unaona, yani hata familia yake yani kama wale wazungu. Basi hivi huku Swahili tunapata tabu, saa nyingine watu wanamsema, wao wanasema ah, huyu naye huyu anapenda uzungu, huyu naye sijui nini nini. Unaona, sasa siku moja akana nilalamikia, akaniambia bwana Christina, si watu wananipendi, sijui nini nini. Nikamwambia sana ndugu yangu, sio kwamba watu hawakupendi, lazima ni kwamba unaleta maigizo kwenye eneo ambalo sio lenyewe. Yaani unaleta uzungu katika mazingira ya Kiswahili, ni vitu viwili tofauti. Kwa lazima upate tu shida. Kwa sababu gani? Unavyoviigiza, unavyoviishi sivyo vya nchi hii, yani sio mazingira yetu, kwa lugha nyingine si culture yetu. Na wewe nachojua unachofanya hivyo, unafanya kwa sababu unaangalia kwenye movie, lakini ukweli ni kwamba wale watu wanaigiza, hata si maisha yao halisi. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kubadilika. Sasa unajua kwa kuwa shazoea na anaona kama ndio vizuri, basi yeye anapata shida. Nini maana ya story yangu hii hapa? Ni kwamba kuna vitu tunavyoangalia kwenye movie sio maisha halisi. Usije ukaishi maigizo. Ishi uhalisia, yani ishi kulingana na ulivyo na mazingira yako. Do not pretend, do not try to be somebody you are not. Utapata sana shida.